Okay, Master, tumeshuhudia kuwa Young African kwenye ligi kuu ya NBC ilikuwa inafanya vizuri hapo mwanzo awali, lakini hivi sasa imeteremka hadhi kidogo.
Ndio. NBC. Mm.
Kwenye mechi mbili mfululizo ilipoteza pointi 3. Mechi ya kwanza I think ilicheza dhidi ya Azam ilipoteza pia, na juzi kati ilicheza dhidi ya Tabora United jana.
Azam. Jana.
Sasa mitaani kuna maswali fununu fununu, watu wanajiuliza, je, Master, Yanga hii inafungwaje?
Sawa. Unajua Yanga Africa, Dar es Salaam Young Africans imecheza takriban sasa michezo 10. Sasa michezo 10. Katika michezo 10 iliyocheza Young Africans imepoteza michezo miwili. Moja dhidi ya Azam FC goli 1-0, na ya pili ni dhidi ya Tabora United goli 3-1. Lakini katika mechi hizo zote 10 ilizocheza Young Africans imefanikiwa kuruhusu magoli 4. Yaani moja ikifungwa na Azam na moja matatu ikifungwa na Tabora United. Sasa umesema hapa swali zuri kabisa ili kwamba Yanga hii inafungwaje? Ndio maswali ambayo yalikuwa yanajiulizwa na watu wengi sana.
Sasa
Ukiangalia Young Africans, kwanza schedule yake, ratiba yake iliyopangiwa na bodi ya ligi ilikuwa ni moja kati ya ratiba ngumu sana. Kama una timu dhaifu, Young Africans ilipaswa kupoteza mechi mapema sana. Lakini Young Africa imecheza takriban mechi 6 ndani ya siku 20. Ukizigawanya hizi utaweza kupata ratio ambayo kwamba yani Yanga wanakaa siku 2 tu labda na nusu ndio wanacheza mechi nyingine back to back. Sasa ile kwanza kabisa ina create nini? Fatigue kwa wachezaji, uchovu. Sawa? Kwa hiyo jibu la kwanza kabisa ili Yanga ifungwe lazima kwanza uipangie ratiba ngumu kwanza ili ichoke ndio ifungwe. Swali la pili, Yanga inafungwaje? Jibu la pili sasa, Young Africans katika mechi iliyopoteza dhidi ya Azam FC dakika 20 na kitu Ibrahim Bacca alipewa kadi nyekundu. Young Africans wakacheza takriban dakika 70 na kitu uwanjani wakiwa pungufu. Young African akapoteza kwa goli 1. Kwa hiyo jibu lako lingine ni kwamba ili Yanga uifunge tena lazima iwe pungufu uwanjani. Swali lako jibu lako lingine, kwa nini Yanga inafungwaje? Mechi ya Tabora United, katika mechi za nyuma hizi Young Africans walikuwa na injuries katika wale main players. Na katika professional football analysis unapoanza kupredict game kwamba naye atafungwa, cha kwanza kabisa acha kuangalia head to head, unaangalia vile vile wale injuries ya key players. Kwa hiyo mimi before mechi ya Yanga na Tabora United, wakati na predict mwenyewe nikajua hii Yanga ni mechi ni ngumu sana, aidha itaenda kupoteza ama itatoka draw. Kwa sababu gani? Pale unamkuta Boca Junior hayupo, yuko injury. Unamkuta Yao Kouassi yuko injury. Wachezaji wao wawili, Dickson Job yuko nje kwa sababu ya kadi za njano 3, Baka yeye anakosekana kwa sababu ya kadi nyekundu. Kwa hiyo wamewakosa ile shape ya ulinzi yote, yani wale ambao sema kwamba hawa ni madefenders wale wao wengi ambao defenders yao hawakuwahi kuruhusu goli katika mechi karibuni 8 mfululizo. Wote wao hawakucheza mechi hiyo. Kwa hiyo ina maana hiyo moja kwa moja Yanga utaifungaje? Mabeki zake wale wa kutegemewa wasicheze. Kwa hiyo nimekujibu swali lako kwamba Yanga inaifungwaje. Jibu la kwanza nimekuambia vipi? Jibu la kwanza nimekuambia kwa cha kwanza kabisa wacheze pungufu.
nguvu
La pili, mabeki wao wale ambao wanaocheza defenders wao wote wasicheze.
defenders wasicheze ngumu.
La tatu, wapangie ratiba ngumu. Nadhani sikujibu swali lako ndugu mwandishi.
Sawa, vizuri sana kwa swali lako, nimependa jinsi ulivyonijibu, ila kwa design hii, kwa situation hii, kwa Yanga sasa hivi wapo kwenye upungufu wa defenders. Je, situation hii imeifanya Yanga kushuka kiwango au unaonaje italeta kuathiri vipi Young Africa?
Kwanza tukiri na tuseme kabisa kwamba katika ligi kuu Tanzania bara hakuna timu ambayo ni bora kama Young Africans. Na Young Africans ndio timu ambayo ndio kama ni kipimo, yani ndio measurement ya timu zingine. Wewe ukitaka kujua timu yako ni nzuri ama ambayo kucheza na Yanga. Sawa? Kwa hiyo Young Africans haijashuka kiwango, bali hizi timu zingine nazo kidogo zimeimprove. Na ukiangalia game approach za timu ambazo zinakutana na Yanga, approaching yao ni tofauti ikienda kucheza na Simba ama na Azam. Angalia kama mechi ya jana Tabora United, dakika zote walikuwa wamekaa nyuma ya mpira, yani wanafanya low block. Lakini wakicheza na Azam au na Simba watakuwa wanaachia kwa sababu wanajua kwamba sio hatari sana, kwa sababu Yanga ni threat, inatisha. Yanga kutaka kuwaachia upishane nao lazima watakuadhibu.
Wanakuja na game approach yao, wanakuja na game approach ya kufanya low block, wanakaa nyuma ya mpira afu wanavizia zile counter attacks. Sasa kama jana ndo kama hivyo nilikwambia jana defense ya Yanga ilikuwa iko mbovu kwa sababu wachezaji wote key players hawapo wa nyuma. Kwa hiyo zile counter attacks wakazitumia vizuri na kuweza kufunga. Lakini hata hivyo ukiangalia Young Africans imedominate game nzima ya asilimia kama 80 na wamekosa clinical finishing katika ile attacking transition yao katika football, kwamba walikosa magoli mengi akina Msonda akina nani wale wamepata nafasi tatu wametumia. Kwa hiyo Yanga haijashuka kiwango. Yanga bado ni timu bora katika sijaona katika timu ligi ya Tanzania Yanga ya timu ambayo inaweza kaifika Yanga kwa kiwango kusifia hakuna. Wengine wote yao ndio hivyo wanajikaza wanajikaza, lakini ukiangalia hata style of play unaona kabisa kwamba Yanga Africans timu ambayo imetumia imetulia. Na ligi bado ni mbichi, ni ngumu kupredict. Yanga yuko chini, Simba anaongoza kwa pointi moja, anaweza akashikilia bomba katikati kwa mbele, yeye anaweza kaza kupata injury kama Yanga, anaweza akapata kadi nyekundu, anaweza kaja akapoteza, sababu game ya mpira ndio hivyo. Mpira lazima upoteze. Nyinyi mmefuatilia huko duniani kwenye mpira. Wakubwa wote wamefungwa sasa, sio? Kafungwa Man City, kafungwa Arsenal, kafungwa Madrid.
Ndio. Madrid.
Wadogo ndio wanashinda. Kwa hiyo inakuwa ni kama upepo fulani unaendelea. Lakini nadhani nimekujibu vizuri swali lako.
Ndio, umejibu vizuri. Na unamchukuliaje Sure Boy kwenye kambumbu ya jana, jinsi uchezaji wake na performance yake, kwa sababu alipoteza chini ya nafasi mbili tatu hivi na mipira ilijaribu kwenda kwenye out target of the goal, so unaichukuliaje?
Marvelous. Yeah. Sure Boy, unapomwongelea Sure Boy ni moja kati ya viungo bora kabisa kwa kutokea katika nchi ya Tanzania. Na Sure Boy jana alikuwa yuko vizuri kabisa. Na ndio mchezaji ambaye ameweza ku opt hata ku attempt kupiga shot shot shot, kwa sababu mafuadi wa Yanga walikuwa wanashindwa kupiga mashuti golini, lakini Sure Boy alikuwa na thubutu, japo alikuwa ni shot off target, hakuwa on target, lakini alicheza vizuri sana, vizuri kabisa alivyoingia baada ya kuumia Aziz Andabwile, amecheza vizuri. Kigo ndio hicho tu, kwa mpira sometimes matokeo ya kikatili. Yeah.
Sasa